Tumesoma kitabu sala, kitabu cha sala. As-salatu al-mafrudhatu khamsun, sala za faradhi ni tano. Hizi ni faradhi kwa kila Muislamu mwanamme na mwanamke, lazima asali. Sala zenyewe, adhuhuru, ya kwanza ni adhuhuri. Wa awwal waqtiha, mwanzo wa wakati wake, zawalu shamsi, ni jua kutenguka mchana. Wa akhiruhu, na mwisho wa wakati wake, idha sara dhillu kulli shay'in mithlahu baada zawali, ni pale kivuli cha kila kitu kinapokuwa na urefu kama kitu chenyewe baada ya kutenguka jua, ndo mwisho wa dhuhuri. Wal asru, sala ya pili ya faradhi ni alasri. Wa awwalu waqtiha, na mwanzo wa wakati wake, aziyadatu ala dhilli lmithli, kile kivuli kilichofanana na kitu chake kikizidi kidogo kile kivuli, huo utakuwa ndio mwanzo wa alasiri. Wa akhiruhu fil ikhtiyari, mwisho wa wakati wa alasiri kwa muda ambao ni bora, ila dhilli lmithlaini, mpaka kivuli kiwe mara mbili ya kitu. Kivuli cha kitu kikiwa na urefu mara mbili ya kitu chenyewe, alasiri inakuwa basi imefika mwisho. Katika muda bora wa kumalizia alasiri ni kivuli cha kila kitu kiwe na urefu mara mbili ya kitu chenyewe. Wa fil jawazi, na katika muda ambao inajuzu kuzingatia kuwepo kwa alasiri, ila ghurubi shamsi, mpaka jua kuzama. Wal maghribu, sala ya tatu ni maghrib. Wa waktuha, na wakati wake, wahidun, ni mmoja tu. Wa huwa, na wakati wenyewe, ghurubu shamsi, ni kuzama kwa jua. Kuzama kwa jua, kinachofuata hapo, kinachozingatiwa ni muda wa magharibi. Wa bimiqdari ma yuadhinu wa yatawadhau, likishazama jua ukadirie mtu ambaye muda atakaoutumia kuadhini na kutia udhu, wayasturu laura, na kuvaa nguo, wayuqimu sala, na kuqimu sala, wayusalli khamsa rakaati, na kusali rakaa tano. Kadiria muda huo wa kuyafanya haya, magharibi itakuwa muda wake umeisha. Wal ishau, na sala ya isha, sala ya nne yani ya faradhi ni sala ya isha. Wa awwal waqtiha, na mwanzo wa wakati wake, idha ghaba shafaqul ahmar, ni pale yakishazama mawingu ya mekundu, mawingu mekundu ya magharibi yakishazama au yakishapotea. Wa akhiruhu, na mwisho wa sala hii ya isha, fil ikhtiyari, kwa muda ambao ni bora zaidi, ila thuluthi laili, ni mpaka thuluthi ya usiku, saa 4. Wa fil jawazi, na kwa muda ambao inajuzu kuzingatia kuwepo kwa swala ya isha, ila tului alfajri thani, ni mpaka inapochomoza alfajiri ya pili. Hiyo ni swala ya nne ya faradhi. Wasubhu, swala ya tano ni swala ya subhi. Wa awwal waqtiha, na mwanzo wa wakati wake, tuluu alfajri thani, ni kuchomoza kwa alfajiri ya pili. Wa akhiruhu, na mwisho wake, fil ikhtiyari, kwa muda ambao ni bora zaidi, ila alisfari, mpaka pale yatakapopatikana mawingu ya manjano. Wa fil jawazi, na katika muda ambao inajuzu kuzingatia kuwepo kwa subhi, ila tului shamsi, ni mpaka kuchomoza kwa jua. Faslun, somo jengine linazungumzia shuruti za uwajibu wa swala. Ili awe mtu kawajibikiwa na swala, shoti aweze kukopu na hizi sharti tatu. Wa sharaitu wujubi salati thalathatu ashya, Sharti za uwajibu wa sala ni mambo matatu. Alislamu, kwanza ni Uislamu, shote mtu awe Muislamu. Walbulughu, sharti ya pili awe ni baligh, mtu mzima. Na sharti ya tatu walaqlu, awe ni mwenye akili. Hii kubaligh na kuwa na akili, kasema wa huwa haddul taklifi, huu ndo ukomo au upeo au mwanzo wa mtu kuanza kupata majukumu. Akishabaligh na akawa ana akili, mambo yote ya wajibu anawajibika nayo. Kwa leo inshallah tuweke hapo. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Swali
Naam,
sasa hivi asilimia kubwa ya swala msikitini wale kalenda tofauti na mfano ambao wanapata labda kidogo. Kwa hiyo je, kwa mfano
hebu nyanyua sauti kidogo.
nimesema kwamba kwa sasa asilimia kubwa msikitini huwa kunawekwa kalenda swala, wakati wa swala alasiri inaswaliwa saa fulani wakati fulani, adhuhuri inaswaliwa saa fulani.
Mm. Mm. Ndio. Mhm. Mhm.
Lakini hapa tuliposema, tuliposoma ni kwamba tunaangalia majira ya jua likiwa hivi
Mhm.
swala fulani, jua likipevuka swala fulani.
Mhm.
Je, hizi kalenda zinaangalia na majira
Mhm. Hizi kalenda zimetengenezwa na watu baada ya istiqrai, baada ya uzoefu. Umenifahamu? Baada ya uzoefu, labda watu walifuatilia miongo kadhaa kwa jiografia ya kwetu na kwa miongo yote utaratibu wa hapa kwetu, mabadiliko ya nyakati za sala ziko hivi, ndo wakaandika kama alivyofanya Sheikh Abdallah Saleh Farsy. Na kafanya hivi kwa sababu ya kuzingatia watu wengine wako bizi na shughuli zao, si watu wanaojituma kutafuta facts za vitu. Kwa hiyo huwa wanasaidiwa. Lakini hicho kilichofanywa kwenye kalenda ni kuzingatia hichi kilichozungumzwa hapo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hata mwezi wa kuandama hakutaka watu waangalie kalenda au waangalie kwa vyombo kama wanavyofanya sasa. Kasema uonekanwe kwa macho ya kawaida ya mtu. Kwa hiyo kule kutazama mwezi siku ya mwezi 29 ilikuwa kama ni jambo watu kwao inakuwa ni wajibu ili wapate kujua tarehe. Lakini sasa sio sote tunaokuwa na utamaduni wa kutizama mwezi. Sasa wasiotizama wanapata taarifa kwa waliotizama. Sijui umenifahamu. Kwa hiyo kalenda imeandikwa, lakini imeandikwa kwa mujibu wa hichi kilichoandikwa humu na watu kufuatilia zile taratibu za miongo. Kuna miongo minne ya mwaka, dunia nzima iko hivyo. Siku nyingine mchana unakuwa mrefu, usiku unakuwa mfupi. Na siku nyingine inakuwa kinyume chake, usiku unakuwa mrefu, mchana unakuwa mfupi. Na siku nyingine inakuwa sawa sawa mchana na usiku, kutokana na immigration of overhead sun. Jua linahama, siku nyingine linakuwa northern hemisphere, siku nyingine linakuwa southern hemisphere, na siku nyingine linakuwa kwenye equator sawa sawa. Sasa hii ndio inaoathiri hii kuongezeka kidogo dakika, kupungua kidogo saa za adhana, kufanya hivi. Sasa ni kitu ambacho watu walistadi, uzoefu ukawatuma kuandika hivi. Kwa mwezi fulani mpaka mwezi fulani jua linakuwa liko hapa, taathira yake Dakika zinakuwa za swala aidha zinasogea au zinapungua. Kilichoandikwa ni kuzingatia huu mwongozo. Kwa hiyo hamna makosa. Au umenotice kuna tofauti? Pamoja na kwamba kalenda tunatizama, lakini ukitizama na huku mawingu mekundu tayari magharibi imeingia. Na mara nyingi ndio maana utakuta hata hatusali kablia baada ya adhana kukimu tunasali magharibi, sio? Kwa sababu muda wake mfupi. Na kama itatokea imamu magharibi akatupiga bakara nzima, la, nadhani msikiti watu wataukimbia au itakuwa fujo, kwa sababu muda wake mdogo. Inshallah.
Swala nyingine kwa vipi swala ya magharibi na ile isha yake. Hapa ndo ametuambia mamu hapa aweza kuzima adhana kwa kuo alafu yake kuswali rakaa tano. Saizi rakaa tano hizi saizi ya urefu gani? Kwa sababu kiasi mtu mwanzo rakaa tano pengine mtu asome alfajiri tu, mara hujazimaliza zile tano, azana isha inasoma huko. Saizi rakaa tano hapa ziwe saizi gani kwa ukubwa gani?
Mkiuliza masuala mengine tunakuwa kama wale Banu Israili walioambiwa chini. Haya ni mambo ya makadirio. Si aghlabu mtu kusoma sura ndefu katika sala za kawaida kama hizo. Sasa ukiambiwa rakaa tano, basi ni rakaa tano za ndogo ndogo. Na mara nyingi kwa sala ya rakaa mbili mbili, rakaa mbili ndo unasoma sura kila rakaa. Kama ni sala ya rakaa tatu au nne, rakaa mbili hazina sura baada ya suratul Fatiha. Unafahamiana? Labda hiyo zile za witri, unaswali mbili unatoa salamu, unaswali mbili unatoa salamu, zile ndo kila rakaa ina sura. Lakini zingatia ni rakaa tano ambazo ni za kawaida tu, sio ndefu. Inshallah. Na in fact tunapendezeshewa tuswali swala kwa wakati wake mwanzo ukiingia. Unafahamiana? Sasa ndo wanatahadharisha kwamba muda wake sio mrefu, ni kiasi muda ukifanya makadirio mtu anaweza kuyafanya hayo, si mrefu muda wa magharibi. Sasa ukipiga hesabu kwamba rakaa zenyewe za kwamba kila rakaa usome labda Suratul Qiyama, hiyo ukizisoma Suratul Qiyama tano hizo ndo ishafika huko au ishapita. Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.